Bwana, hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameshusha pumzi. Na klabu hiyo sasa nusu fainali inavuka maji tarehe 20 kitawaka kwenye uwanja wa Amaan Complex ulioko visiwani Zanzibar. Simba mnyama mkali atakiwasha kweli kweli. Watu walikuwa wanajiuliza kiwanja kile cha Amani kimefuzu vigezo. Sasa taarifa pia kufikie kwamba uwanja huo ni miongoni mwa viwanja bora kwa sasa barani Afrika, kwa maana vigezo vyote viko vizuri. Niko naye hapa ndugu yangu Florence Renatus, tutakwenda kukujuza vizuri na upata kuelewa vizuri ya kwamba kiwanja cha Amani bwana, nyasi yake sasa hivi si bandia, kimefanyiwa marekebisho na imewekwa nyasi asilia
Unalizungumza hili jambo kwa hisia sana.
kwa sababu ya mnyama anakwenda kukiwasha kule mnyama.
Mnyama. Mtamke vizuri she. Mnyama.
Yes.
Unajua amebaki peke yake Afrika Mashariki.
Na ni unatakiwa useme mnyama mwakilishi pekee
Mnyama. Kutokea Tanzania, Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki na Kati.
Okay.
Unaelewa vizuri eh? Bana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Florence Renatus wanakwenda visiwani Zanzibar, na hii ni taarifa ambayo imetoka, watu wengi wamefurahia kwa sababu siku chache ndizo ambazo zimesalia, takriban siku 5 kama sio 6.
Okay. Tarehe 20 kesho kutwa Pasaka.
Umeelewa vizuri eh? Yes.
Yeah.
Yaani Jumapili kinapigwa.
Ya, Jumapili ya Pasaka. Wakati watu wanafurahia kufufuka kwa Bwana, watu wanafurahia mnyama kutanguliza mguu mmoja fainali.
Umeelewa vizuri eh? Yes. Wanafurahia Simba pia kupata ushindi mbele. Yes.
Lakini tunaweza tukawa tunazungumza hivi ni kuwakosea heshima Stellenbosch.
Hapana, lazima afe.
Stellenbosch.
Lazima afe.
Tutafanya chochote, tutafanya lolote, tutaita wazee wafupi na mbuzi kwenye mabasi.
Lazima afe. Lazima afe. Lazima afe na mruzi juu. Yaani Stellenbosch lazima afe. Simba lazima atinge fainali. Nisikilize mimi nakwambia. Ukibisha uwe na sababu.
Sawa.
Lakini Simba lazima atinge fainali.
Fainali.
Umeelewa vizuri eh?
Mnyama lazima tuletee kombe.
Ndio. Sasa tutazame klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndio hivyo tena, wamesha utangaza japokuwa sio rasmi sana, lakini uwanja ule wa Amani ambao uko visiwani Zanzibar ndio utakuwa uwanja wa nyumbani kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa mchezo wa kwanza, umeelewa vizuri, wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Okay.
Watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na uwanja ule kwenye vigezo, taarifa ambazo ziko kwa upande wako na nini hasa ambacho kimekufikia?
Kwa taarifa ambayo tumeweza kuipata na ni jana na tuliweza kuipata taarifa hii ya kwamba kwa sasa hivi nyasi zile bandia ziliweza kuondolewa na zikawekwa nyasi asilia. Nafikiri hata mimi ningeshangaa kuona CAF wana approve Simba aende akacheze pale wakati zile sio nyasi asilia.
Sio nyasi asilia.
Huwa ni ngumu sana. So tuipongeze serikali ya Zanzibar kwa kiasi kikubwa sana, imejitahidi kuweza kufanikisha hilo.
Yes.
Na nafikiri wamefanya haya yote kuelekea AFCON 2027 kwa sababu sisi nao pia ni wenyeji.
Ni kweli.
Labda kimchezo mchezo nafikiri Stellenbosch watakuwa wameshaweza kuipata hii taarifa.
Okay.
Na hii ni advantage kwa Stellenbosch kwa maana ya kwamba unajua uwanja wa New Amaan Complex huwezi kulinganisha na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa sababu ya kwanza mashabiki, idadi ya mashabiki jambo la kwanza, lakini pia jambo la pili tunazungumzia ukaribu wa eneo la tukio.
Very sure. Yes.
Kwa maana ya kwamba ukiwa katika, unajua Dar es Salaam ni rahisi kwa mtu kutokea Mbeya, Morogoro, Mwanza, sijui wapi wapi kuja Dar es Salaam, si ndio?
Yeah. Ndio.
Lakini ni ngumu kwa mtu kutokea Mwanza afike Dar es Salaam, apumzike, atafute tena nauli ya kuelekea wapi?
Ya kuelekea visiwani Zanzibar.
Kuelekea visiwani Zanzibar.
Yes.
Nafikiri labda ni Simba anaweza akawa yuko nyumbani, lakini hata aliyemleta nikiwa na maana Stellenbosch naye atakuwa ana feel kama vile yuko nyumbani.
Yuko nyumbani, okay.
Ya, kwa hiyo inatakiwa hamasa kubwa sana kwa mashabiki wa Zanzibar kwa sababu hatu expect kuona mashabiki wote wa Simba kutokea Dar es Salaam watakuwa Zanzibar. Amna hapa kikubwa ambacho kinategemewa na viongozi wa Simba ni idadi ya mashabiki wengi kutokea hapo visiwani Zanzibar, kwenda wakaipe support timu yao.
Visiwani Zanzibar wakaipe support timu hii ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Lakini kutokea Dar es Salaam na mikoa mingine ya Tanzania tunaweza tukasema ni ngumu sana kutokana na distance iliyopo, kwamba kutoka Mwanza au kutoka Songea, kutokea Morogoro, kutokea wapi ufike Dar es Salaam upoe, then uelekee wapi?
So dakta. Ndio. Okay. Ndio.
Uelekee Zanzibar.
Uelekee Zanzibar.
Nafikiri labda pressure inaweza ikawa hapo tu, lakini kikubwa ni kwamba Cisco unaweza ukawa na idadi ya mashabiki wengi uwanjani na usipate matokeo mazuri.
Yes.
Stellenbosch ambao tutakuja tuzidi kuwachambua huko mbele waliweza kumtoa Zamalek nyumbani kwake. Zamalek aliyokuwa na idadi kubwa sana ya mashabiki. Nafikiri unawafahamu vizuri namna gani ambavyo Waarabu inapofika swala la kushabikia timu zao inakuwaje.
Yeah. Yeah.
So ni timu ambayo inacheza kwa nidhamu kubwa sana. Ikishamjua mpinzani inajua namna gani ya kuweza kumkabili. Ni timu ndogo ambayo ina mambo makubwa ya kufanya. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo Kama kuna kazi au kama kuna kibarua kikubwa ambacho kwa sasa Simba Sports Club wanacho ni kuangalia namna gani ambavyo watawahamasisha Wazanzibari kwenda kuishabikia Simba kwenye uwanja wa New Amaan Complex.
Yes.
Moja jambo ambalo watu labda hawajui kuhusu Wazanzibari, Wazanzibari wengi hawapendi sana mpira.
Okay.
Kama umeshaweza kuwafuatilia kidogo, niliwahi kuishi kule.
Okay.
Unajua Wazanzibari wengi wana vipaji vya mpira, wengi sana. Ndio maana unaona Mzanzibari anayejua mpira vizuri akitoka kule akija huku anakiwasha kweli kweli.
Anajua kweli. Yes, anakiwasha kweli kweli.
Watu kama Nadir Haroub Cannavaro uliwaona, Ibrahim Hamad Bacca of course unawaona.
Very sure. Kina Abdikasim Babi Baraki wa Unguja walianza hao. Yes.
Mwangalie Faisal Salum sasa hivi. So ni watu ambao wakiamua kuwekeza sana kwenye mpira wanaua vibaya mno.
Yes.
Lakini ni watu ambao wanaamini sana katika shughuli za kiuchumi kuliko hizi shughuli za kimpira. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana viongozi wa Simba kuangalia namna gani ya kuwamotivate mashabiki wa kule Zanzibar kwenda uwanjani kuishabikia timu yao.
Okay.
Labda kwa sababu ya faida Cisco.
Lakini Florence, hapo sorry kidogo, naonaga pia kwenye yale mashindano ambayo yanafanyika ya Muungano, umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Naonaga hizi timu zinapocheza kama mashabiki wanajitokezaga kwa wingi, wanakaga mpaka chini kwenye uwanja, hasa zinapocheza Simba na Yanga.
Angalia entry ya nikiwa na maana ya viingilio ambavyo huwa wanaweka.
Ah, okay.
Huwa ni bure.
Lakini pia mashabiki wengi huwa wanasafiri eh?
Of course huwa ni bure. Si unanielewa vizuri.
Okay.
Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini baadhi ya mechi za Zanzibar sana wanaweka viingilio bure kwenda kuishabikia timu yao? Kwa nini?
Nakuelewa vizuri sana.
Si unanielewa vizuri. So hii game ni game ambayo Simba anatakiwa kupata pia faida kwa maana ya kiasi cha fedha au mapato katika mchezo huu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana viongozi wa Simba kuangalia namna gani ya ndio maana nikakwambia viongozi wa Simba kwa sasa hawawategemei tena mashabiki kutokea Tanzania bara.
Okay. Ndio.
Wanawategemea asilimia kubwa ya mashabiki kutokea Zanzibar. Kwa maana ya kwamba huwezi ukategemea mashabiki wa Simba waliopo jijini Dar es Salaam eti hao ndio waende wakaujaze uwanja wa wapi?
Yes.
Wa Amani Complex.
Wa amani.
That's why kwa taarifa ambayo nimetoka kuisoma ni kwamba hamasa zitaweza kufanyika kule Zanzibar.
Yes.
Kwa maana ya kuwa wanategemea asilimia kubwa sana ya mashabiki watu waliopo jijini, waliopo huko visiwani Zanzibar ndio waende wakaishabikie Simba katika uwanja wa New Amaan Complex.
Zanzibar, yeah. Visiwani Zanzibar. Yes. Okay.
Hii inatakiwa kufanywa kwa nguvu na ubunifu mkubwa sana. Kwa maana ya mpinzani ambaye Simba anakwenda kukutana naye ni mpinzani ambaye nimeshakwambia kwa playing style yake anacheza kwa discipline kubwa sana.
Yeah. Yes.
Akishagundua hili ataona kama ni moja ya advantage ya yeye ambaye anaweza kuitumia kupata matokeo mbele ya Simba.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Okay.
Ndio maana hapa katikati tukazungumza kidogo ili tuwekani sawa, tukumbushane ya kwamba asilimia kubwa ya Wazanzibari sio watu sana wanaopenda mpira wa miguu.
Nakuelewa vizuri sana Florence.
Sio, unanielewa vizuri? Yaani labda leo usichukue Simba na Young Africans usipeleke Zanzibar, ndio utawaona sana wameenda uwanjani.
Vizuri sana kaka. Yes.
Tofauti na sisi watu wa Tanzania bara. Muda mwingi sasa hivi ukienda kwenye vijiwe vingi Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga, tofauti na wenzetu.
Yeah.
Wale wenzetu wanaamini sana katika issue za kiuchumi. Sio, unanielewa?
Okay.
Ndio maana kwenye hizi game zingine ambazo serikali ikiangalia inaona hii bila kusema free entry, hapa hamna mtu anaingia uwanjani.
Nakuelewa vizuri.
So kuna kazi kubwa sana viongozi wa Simba kuangalia namna gani ambavyo watawamotivate watu wakaenda wakaangalia. Labda kwa faida kubwa ambayo watakuwa nayo ni kwamba game itachezwa Jumapili na itachezwa muda ambao siku ambayo ni siku ya sikukuu, lakini kwa bahati mbaya kwa Zanzibar ndugu zetu wengi ni Waislamu, si ndio?
Yes. Yes, kukuu. Yeah, yes.
Kwa wengi wanaweza wakawa kwenye majukumu yao ya kila siku. Labda kwa sababu ni weekend tuna expect kuona baadhi ya tutaona mashabiki wengi hapo kazi kidogo kwa Simba inaweza ikapungua kwamba idadi ya mashabiki wengi wanaweza wakaenda uwanjani.
Ndio. Bana Florence Renatus, tusubiri kuona mashabiki wa Zanzibar watajitokeza kwa namna gani kuisupport klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tusubiri kuona je, maelfu na mamia kiasi gani yatavuka bahari na kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuipa support klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Of course. Of course.
Lakini nikukumbushe tu ndugu yangu, wakati tunaendelea kuzungumza hapa, mimi pamoja naye Florence Renatus, nguvu kubwa hii tulikuwa tunaipata kutokea Tannice. Hawa ni mabingwa bwana, wanatengeneza, wanasambaza pool table nzuri, bora, bomba na za kisasa. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel, ukishuka ukiwa unatokea Ubungo itakuwa lazima uvuke barabara. Umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Alafu nyuma ya kituo sasa, baada ya kuvuka barabara cha pale Mabibo Hostel ndipo ilipo kampuni bora Tannice.
Okay.
Lakini ukiwa unatokea Buguruni, Tabata, umeelewa vizuri eh? Unashuka kituoni pale Mabibo Hostel, alafu nyuma ya kituo kile cha Mabibo Hostel ndipo ilipo kampuni ya Tannice.
Okay. Sawa. Sawa.
Umeelewa vizuri eh? Lakini kwa usahihi zaidi piga simu nambari ambayo Odo Nuru anaipitisha hapo chini ili uweze kuwasiliana nao na kufika kwa chague pool table nzuri.
Sawa.
Sio pool table uwanja umeinama. Ukipanga ile mipira yote inaenda sehemu moja.
Ni kugombana tu kila muda.
Nini shida kaka? Umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Tannice bwana ni kiboko na unapata kitu roho inapenda. Mimi naitwa Cisco, nimezungumza naye vizuri kweli kweli. Florence Renatus nyuma kamera, yuko Odo Nuru Hoila Linka. Masalam.